Aidha, amewataka wanafunzi hao kuzitumia vizuri nafasi wanazopata na kujiamini wakati wanapochagua masomo wanayoombea mikopo.
Wakati mwingine mwanafunzi anaposhindwa vigezo vyote vile, anadhani njia ya shortcut ni yeye kwenda kuchukua cheti cha kaka au cha shoga au cha rafiki, akasema hiki ndio sasa niende nacho chuo kikuu.
Mkuu wa kitengo cha mafunzo ya namna ya kujiunga na vyuo vikuu kutoka NACTE, Twaha Twaha, amewakumbusha wanafunzi hao kwamba wanapokosa mikopo huku wakiwa na sifa kwamba wana haki ya kukata rufaa ya kujiunga.
Kwa maana ya degree TCU, au kama ni kwa ngazi astashahada na stashahada, kwa unaweza kukata rufaa, hiyo inakubalika, ili kuangalia kwa nini amechaguliwa fulani, wewe hukuchaguliwa. Nafikiri naeleweka vizuri, kwa sababu watu wengi mara nyingi wamekuwa hawaelewi kwamba mimi sikuchaguliwa, lakini anaona mimi ni vigezo ninavyo. Sasa unabakia kulalamika huku chini chini kwamba mimi bwana kule wana upendeleo.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vyuo Vikuu Zanzibar, Zamil Juma Simai, amesema mafunzo hayo yatasaidia wanafunzi kufahamu sifa zinazotakiwa na zisizofaa katika kujiunga na vyuo vikuu ili kupunguza malalamiko baada ya wanafunzi kukosa nafasi za kujiunga na chuo.
Ambao sisi kama viongozi wa ZALIFE ndio tuliandaa mafunzo haya na tumealika watu kutoka katika taasisi mbalimbali ama wadau ama maexpert kutoka katika taasisi mbalimbali ikiwemo kama vile NACTE. Pia vile vile tumeshirikiana na TAHLISO ili kuhakikisha wanafunzi wanapata mwelekeo mzima juu ya udahili wa kujiunga na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kwa mwaka huu 2017-18.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.